Wakili Msomi Sabato Ngogo, tumekupigia kutaka kufahamu tu kile ambacho kwenye mitandao ya kijamii kinaendelea kutrend, watu wakisema ni kosa, wengine wakisema sio kosa, kitendo cha mwanamuziki huyu wa muziki wa gospel kwa maana ya Injili, Goodluck Gozbert au Gozbert Goodluck, ambaye amechoma gari alilodai kwamba amepokea kutoka katika madhabahu ambayo yeye anaiita kwamba haikuwa sahihi. Inaonekana anachukua mafuta, yuko porini, kaimwagia hiyo gari alafu ameiwasha kiberiti. Je, hilo ni kosa ama sio kosa?
Asante sana Korumba. Kwanza ieleweke kwamba kuna kosa la kuchoma na kuharibu mali, kosa lipo. Kuna hilo kosa, lakini ili liwe kosa sasa ni lazima yule mtu ambaye anatenda hilo kosa anaharibu mali ambayo si ya kwake. Lakini kama ni ya kwako, kwa mfano kama gari, baiskeli, pikipiki, simu, TV, hivyo ni vitu ambavyo kama ni vya kwako, ukiamua kuharibu ni ya kwako mwenyewe, huna kosa lolote. Lakini kama itakuwa ni ya mtu mwingine, ina maana utakuwa unakosa. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeziona mtandaoni pia na kwa kitu kile ambacho unaniuliza, inaonekana ile gari alipewa kama zawadi. Sasa kuna very technical part of it. Alivyopewa zawadi, je, alikuwa ameshabadilisha umiliki? Kama alikuwa bado hajabadilisha umiliki, inaweza ikawa changamoto kwake. Lakini kama alikuwa ameshabadilisha umiliki, hana shida yoyote, na hata kuwa na shida zaidi endapo huyo aliyempa zawadi akasema yeye ashatoa zawadi na wala hilo gari si la kwake. Kwa hiyo kutakuwa hamna shida yoyote. Kwa hiyo kifupi ni kwamba kwa kile yeye alichokifanya hakuna kosa alilotenda, lakini kama angefanya kitendo hicho hicho kwenye mali ya mtu mwingine ndio ingekuwa kosa.
Na katika hayo mazingira mtu mwingine anaweza akajiuliza kwamba kama kikiwa cha kwangu nikikiharibu hakuna kosa lolote, iwaje nikiwa na noti ama fedha zangu mwenyewe binafsi nikazichana ama nikazichoma na chukuliwa hatua?
Okay, kuna mali ambazo tunasema ni za kwako, lakini nchi ndo yenye dhamana au ndo yenye umiliki wa hicho kitu. Kwa mfano fedha. Tena nitaka nikwambie kitu kama fedha. Kwa mfano fedha. Fedha ni mali ya BOT. Na hata ukiisoma pale imeandikwa ni mali ya Benki Kuu ya wapi?
Tanzania.
Ya Tanzania. Kwa hiyo hamna mtu mwenye sole, tunaita sole ownership ya fedha. Wewe utaitiwa tu unamiliki kiasi fulani, lakini ile sole ownership ya fedha ya Tanzania iko chini ya BOT. Kwa ndio maana ukichoma fedha ile unakuwa na hatia. Ni sawa ukawa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kale ka kitabu kale ka Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaweza ukawa umekanunua wewe unako, lakini ukiichoma ile ni kosa, kwa sababu wewe sio sole owner wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa nini? Wa Tanzania. Kuna mifano mingi tu kama hizo, kama misaafu, kuchoma msaafu, kuchoma Biblia. Hata kama umeinunua huruhusiwi kuichoma, sababu unakuta umetenda kosa.
Okay. Na ikitokea kuna mtu yeye hicho kimemkwaza tofauti na aliyetoa zawadi, ana haki kisheria kulalamika au kuhoji, ama aliyepaswa kushitaki au kulalamikia ni aliyetoa zawadi, na katika mazingira yapi?
Kwa mtu mwingine yeyote third party, sasa tunasema third party. Kwa mtu mwingine yeyote ambaye si yeye aliyetoa zawadi, Wala hana umiliki kwenye hiyo gari, hawezi kulalamika. Na tunasema hana hatua ya kisheria ambayo kitaalamu inaitwa cause of action kwa huyo aliyefanya hicho kitendo. Lakini yule aliyetoa zawadi akirudi akasema nilimpa kwa ajili yeye aposesi tu, yani awe nayo tu, lakini umiliki bado uko kwangu. Akitokea akasema sikumpa amiliki moja kwa moja, nilimpa tu atumie, yule jamaa atakuwa ametenda kosa.
Na mwisho kabisa, alirekodi baadhi ya maelezo akieleza kwamba yeye amechoma au amechukua uamuzi huo baada ya kuamini amepokea hiyo zawadi kwa kushiriki katika madhabahu ambayo kwa imani yake anaona kwamba haikuwa sahihi. Katika maneno hayo pia na hatia yoyote ama amecheza na sheria kiwango ambacho anaonekana hajamchafua mtu?
Sasa kama yeye anasema alipokea kwa sababu anaamini haikuwa kutoka kwenye madhabahu sahihi, hilo ni jambo lingine kati yake yeye na aliyempa. Sasa hiyo unaweza ukawa na cause of action, unaweza ukawa na hatua ya kisheria kwa maana ya kusema labda kama amekufanyia madhara kwa matamshi yake. Kwa hiyo itakuwa ni madai. Kama GeorDavie akiona hayo matamshi yamemletea madhara, kwa hiyo anaweza akawa na hatua za kisheria kwa maana ya madai dhidi ya mtu aliyetamka hayo maneno.
Okay, mwisho kabisa, kuna mazingira yapi mengine ambayo yangeweza yakawa salama tofauti na kuchoma mali kwa mtu ambaye labda anaona hahitaji kuwa na hiyo mali na sheria isimletee shida yoyote?
Mimi nadhani mazingira ambayo yangekuwa salama ni kwake yeye kumrudishia, ili kusiwepo na mambo mengi. Yeye kama anaamini kwamba alipokea kutoka kwenye mazingira ambayo si ya kimadhabahu mema, ustaarabu sasa hapo ndo tunazungumzia ustaarabu. Ustaarabu angeweza kumrudishia yule aliyetoa zawadi, kwa sababu mtu akiwa amesha kupa zawadi haimaanishi kwamba huwezi kumrudishia. Kwa hiyo angekuwa na uwezo wa kumrudishia.
Sawa, nikushukuru sana ndugu yangu Sabato Ngogo, wakili msomi.
Ase, karibu sana, karibu sana rafiki yangu.
Asante.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.